Yes, bwana so kinyonge ya movie bwana inaanzia mitaa hii hapa. Huyu bidada ikiwa zake ndani amechoka vibaya mno, lakini kwa upande wa nje huko mfanyakazi wake alikuwa anagonga sana mlango, lakini bidada afungui. Mara leo hii hapa bidada baada ya siku kadhaa kukaa ndani kujifungia, leo hii hapa anatoka nje. Mpaka mfanyakazi wake anashangaa, "Oh madam, hivi madam kweli siku tatu unakaa ndani peke yako kweli madam? Yaani siamini kabisa madamu wangu umerudi katika hali yako. Sasa hebu ngoja nikuandalie chakula chochote." Basi akatoka pale kwenda kumwandalia chakula. Mara ghafla bibi akaonekana kupata simu. Vipi unaendeleaje? Bibi akasema niko fresh tu. Chakula kikaletwa pale, matunda fulani hivi, bidada akawa anakula zake nini, ana enjoy pale. Huku akiwa anaongea na mfanyakazi wake. Ah, basi sawa, vipi kuhusu ile biashara ambayo tunaoifanya? Sika anaongea na simu pale na relax. Basi siku ikaisha namna hii hapa. Bidada leo asubuhi sana ameamka anahitaji zake kwenda kazini. Anambia bwana, mimi leo natoka kwenda kazini. Jamani, ndio leo siku ya kwanza tu unaenda kazini hivyo, utakuwa sawa kweli? Nitakuwa sawa tu, usiwe na wasiwasi sana kuhusu mimi. Hapana madam, mimi sio kama na wasiwasi sana. Basi safari njema. Bless. Madam akaamua kutoka zake pale ndani, akaamua kwenda kazini, na leo hii baadaye muda ukasogea, akawa anarudi sasa kutoka kazini. Alipofika tu ndani akamwambia madam, chakula chako tayari. Akamwambia hapana, mimi kuna vitu nimeshaviagiza tayari, kwa hiyo nitakula. Kwa hiyo iko chakula utakula tu wewe, lakini mimi leo sitokula chakula. Basi akaingia zake ndani moja kwa moja, yule mfanyakazi wake akawa anashangaa. Upande wa nje kunaonekana kuna Bolt sasa amefika paka mitaa hii hapa, ameleta mzigo ambao alioagizwa. Akawa anatazama huku na huku kuangalia nyumba gani ambayo anahitajika kufika hapa. Akaangalia akagundua kwamba hii ndio nyumba ambayo aliagizwa mzigo. Akagonga mlango pale, mlango ukafunguliwa. Ni huyu hapa tayari ameshafika, maana alikuwa anaongea na simu pale. Akamwambia yeye ameshaniletea mzigo wangu, ndio wewe? Yes, ndio mimi. Sawa, enjoy kwa huduma nzuri kutoka kwetu. Basi akapokea pale mzigo, mwamba akawa anatoka zake hapa, anaondoka. Huyu mshikaji bwana anaitwa Samueli bwana. Huyu Samueli basi akatoka moja kwa moja kuchukua Bolt. Muda fulani ulipofika, bidada ya Amanda akawa anapiga simu, bwana, mizigo yenu mbona yani sija enjoy kabisa chakula nilichoagiza. Yaani sijui nimeagiza vitu vya maana lakini umeniletea vitu vya tofauti kabisa. Yaani kila siku sijui kwa nini ananifanyaga hivyo. Basi bidada akaamua kumkabidhi vile vitu vyote yule wewe akaamua tu kuchukua kuweka pale sawa, maana ameshaahidiwa kwamba ataletewa mzigo mwingine. Basi bidada leo hapa akakutana na rafiki yake huyo hapa anaitwa Tida. Sasa Tida ni moja kati ya rafiki yake mmoja mkubwa sana bidada huyo hapa ambaye anaitwa Amanda, na anakubali sana na appreciate sana mambo yake, maana anamuona Amanda na maisha mazuri sana, na yeye ni moja kati ya ndoto yake kuishi maisha mazuri sana. Kwa upande wa pili huku sasa namuonyesha huyu Tida akiwa na mume wake. Mume wake bana ni mtu mmoja wa kuchora chora ramani. Sasa kila siku unajua wale wanaume ambao michongo, ambao kila siku kuna mchongo na usikilizia. So akawa anamwambia pale, "Oh baby, kwa huu mchongo tukiukitiki mzee ni hela tupu. Yaani tutapiga hela mwaka huu. Yaani wewe endelea tu na michongo yako ambayo sio tiki kila siku. Mimi naelewa hapo hamna chochote." Basi kwa upande wa pili huko mshikaji ambaye aitwa Devi Samueli akaamua kuleta mzigo ambao aletewa pale. Akamwambia bwana, samahani kwa jana kitu tulichokuletea. So tunaweza ukapata mzigo mwingine kwa ajili ya Titani. So enjoy your food. Sawa. Basi mshikaji pale ambaye aitwa Samueli akamwambia bwana, kama utojali naweza nikachukua namba yako labda kunihitaji kama kijana ambaye nikuletee mizigo yako. Basi fresh wakabadilishana namba pale. Leo hii hapa bidada alikuwa amelala, anashtuka mama yake ampigia simu. "Hey mama, halo. Hivi mwanangu Amanda, hivi we binti utaolewa lini?" Sasa mama yake akawa anaongea naye pale, anamuuliza binti yake, utaolewa lini wewe? Yaani kila siku nakwambia mwanangu olewa, olewa. Lakini sikuelewi. Basi bibi ambaye aitwa Amanda akaamka asubuhi nini na kuendelea na shughuli zake katika laptop yake. Mara kuna simu ikaonekana kuita pale. Vipi rafiki yangu? Ah, salama kabisa. Biashara zinaenda fresh. Kwa hiyo usiwaze kuhusu hilo. Mimi niko fresh bwana. Na enjoy tu na burudani na hakuna jambo lolote gumu lilokuwa kwa upande wangu. Kwa hiyo mambo yako fresh. Basi muda ukasogea kwa upande wa pili, mshikaji ambaye aitwa David anatoka katika michongo yake sasa. Huyu mwamba ambaye michongo yake haitiki kabisa. Basi alipofika nyumbani ana stress sasa, mchongo alitoka kutegemea sana lakini umegoma kabisa kutiki. Basi baadaye mpenzi wake amerudi pale akamwambia, yani wewe kila siku yani michongo yako haijawahi kutiki, kila siku huu unatiki, huu unatiki, mambo yataenda fresh. Hivi wewe ni mtu wa aina namna gani eh? Mimi sijazoea bwana. Ah bwana bebe, nivumilie, vitu vyote vitakuja kwa sawa. Kwa hiyo usiwaze, sio makosa yangu. Mimi mchongo ninajua moja kwa moja lazima utike. Lakini kwa njoo basi mpenzi wangu. Kwa nini unanifanyia hivi? Nipe imani, ipo siku nitashinda. Usinifanyie namna hii hapa, sawa? Kwa upande wa pili, mshikaji ambaye aitwa Samuel leo hii hapa amekutana na Amanda kwa mara ya kwanza.
Basi wakawa pale wametulia, wanapiga story nini. Mwamba kasha tiki yani kwamba kashampata bibie huyo hapa, bibie na ukaribu vibaya mno. Basi kwa upande wa pili sasa huko Amanda leo hii hapa ametembelewa na rafiki yake ambaye aitwa Itida. Shoga yangu wewe acha. Nimepata mpenzi sasa hivi. Ehe, niambie ana pesa kiasi gani? Eh? Ana hela eh? Yaani naamini kwamba wewe tena lazima upate mpenzi mwenye pesa, maana mwenyewe una hela sasa. Yaani ya nini utafute mtu choka mbaya? Hebu nisimulie bwana, sitaki kusikia yani. Nataka kujua hivi yukoje yukoje, ana Ferrari eh? Ana Lamborghini au? Basi kwa upande baadaye hivi bibie huyo hapa ambaye aitwa Amanda akawa anajiandaa, maana mshikaji ambaye aitwa Samuel leo hii hapa anadondoka paka mtaa nyumbani ili mradi kukutana na bibie, deti yao ya kwanza kabisa. Kwa hiyo bibie huyo hapa akawa anatazama nguo gani ataivaa atakuwa bomba. Basi kwa upande wa nje huku mshikaji ambaye aitwa Samuel huyu hapa amedondoka ndani kwa bibie ambaye aitwa Amanda. Mfanyikazi wake pale akawa anampokea, "Hey jamani, karibu. Naona umefika hapa. Karibu, kaa mezani hapa, unaweza tukapata msosi nini, tukawa tuna enjoy kwa pamoja." Mwamba akawa ameduaa tu yani ndani. Hii hapa ni ya huyu bibi anaweza kamiliki. Kwa mwamba akawa ni mtu wa kushangaa tu yani, si unajua ile choka mbaya umeingia katika maisha ya kishua. Basi msosi ukatengwa pale mezani, mwamba bado yani aamini yani, anaangalia kushoto na kulia kwamba hii mali zote ni za kwake huyu bibi au kaolewa humu ndani. Basi kama kutulia pale apige msosi sasa, mwamba akaamua so swala hivi naweza nikauliza kuizo hivi umeolewa au? Bibi akamwambia hapana, mimi bwana sijaolewa, mambo yote hivi vyote vya kwangu bwana. Basi baadaye nini akaamua kutulia hivi na mfanyakazi wake akamwambia, unajua yule kaniambia eti nimeolewa, yani anafurahi sana nikuona na vitu vingi kama hivi. Wah, yani mimi nakwambia hivi, huyu mwanaume huyo simuamini amini kabisa yani. Kama kweli atakupenda kwa dhati, sije naye akakuumiza kama yule. Basi kwa upande wa baadaye hivi bibi ambaye aitwa Itida huyo hapa akiwa amefika akamwambia, hawezi amini, jana amekuja kunitembelea. Ehe, niambie amekuletea zawadi gani? Ameniletea zawadi drinks, ameniletea juisi ya Fanta, nimekuja kuinywa. Hebu kuwa serious basi, amekuletea Fanta? Ni juisi ndio kakuletea zawadi? Kaniletea juisi, nimekunywa, nimeenjoy, kwani kuna ubaya gani? Yaani upo serious bwana, ona nitania, ona nifiche, unataka kunionyesha zawadi yako, hebu ngoja niende mpaka huko ndani. Basi bibi aamini kabisa kwamba eti ameletewa zawadi ya juisi. Lakini kwa upande wa pili huko mshikaji ambaye aitwa Devi yuko sakibiza sasa, anamuendelea michongo yake, akawa anazidi kuchora mchoro mwingine bila kuchoka, msakadei ile tena. Basi bibi huyu hapa ambaye aitwa Itida akawa anasogea pale, anamwambia yaani uchoke kufanya hivyo vitu unavyovifanya, sio? Eh? Yaani unabidi upate maisha mazuri. Wewe uone wenzako hivi tunaendelea kukaa katika hiki chumba. Eh? Uone Amanda maisha gani? Mwamba akamwambia inatosha, inatosha. Sitaki uendelee kunicompare. Sawa eh? Yaani unanicompareaje yani? Basi kwa upande wa pili mshikaji leo hii hapa amedondoka kwa bibi ambaye aitwa Amanda. Sasa Amanda akawa anampropose, anamwambia unajua nimepata inspired sana kutoka kwako. Yaani una pesa, una vitu vingi, yani nimefurahi sana. Kwa upande wa huku bwana bibi yule pale mfanyakazi wake, leo hii hapa Amanda anaingia jikoni anafurahi sana, anacheza. Yaani nimefurahi sana leo kusikia maneno yake. Ananiambia ame-inspired kutoka kwangu, amefurahi vitu ninavyovimiliki. Yaani nimefurahi kwa kweli kwa maneno matamu kama yale alivyoniambia. Yaani ananiambia kwamba ananiona kama idol wake, yani kwamba ni mtu ambaye namuinspire. So andaa chakula basi fresh baadaye nini? Nakujua madamu, yani madamu yani sio swala yani. Ila sitaki kuongea mengi kuhusu yule, lakini siamini kabisa kama anakupenda kwa dhati. Basi kwa baadaye hivi bibi alipokea simu akamwambia, vipi utakuja basi baadaye nyumbani, vipi umekula? Basi mshikaji, si unajua ile, akaanza kujali kumuona kwamba bibi anaanza kumjali, vipi umekula nini, si unajua ile first date, yani ndo mpenzi nini, mapenzi bado moto moto ya moto vibaya mno. Basi bibi naye akawa ana enjoy sana kuulizwa kwamba amekula nini. Basi baadaye ilivyofika bibi akaingia kitandani kwake kwenda kulala ili apumzike, kesho kuendelea katika harakati zingine. Basi akaingia kitandani pale akavuta shuka nini akalala. Sasa ili kushtuka asubuhi sana, simu imemuamsha pale, mama yake amempigia simu, Amanda, hivi binti yangu, kila siku nakwambia utaolewa lini binti yangu eh? Hapana mama, nakaribia, nitakwambia tu mambo yote ikiwa sawa, nitakwambia tu, nitakaribia kuolewa, ila nimepata mpenzi so, lakini mpenzi mwenyewe hana pesa, yani hana chochote yani. Mama yake akawa anamwambia kwamba haina shida mwanangu, mapenzi sio pesa eh? Atapata tu pesa, we mvumilie.
Basi kwa upande wa pili huko baadaye asubuhi, mshikaji bila kupoteza muda Samueli huyu hapa akadondoka mpaka mitaa ile pale na bibie wakawa wametulia wote kwa pamoja, si unajua ile dating bila kupoteza muda. Mwamba akawa mtu wa karibu sana na bibie, ili mradi kaa naye karibu. Basi bibie akawa anamwambia vitu vingi, anamwambia bwana, yani mimi na mambo mengi sana ananichanganya akilini mwangu, ila kwa vile niko na wewe kwa sasa hivi na enjoy sana, yani siamini kama nimepata mwanaume wa aina ambayo nampenda, yani siamini kabisa, na imani kwamba utanipenda kwa dhati na hakuna kitu chochote utanifanyia kibaya. Basi bibie baadaye hivyo muda ulipofika nini, akawa ametulia zake mezani, anapiga zake diko huko nini, ana enjoy. Si unajua saizi mtu uko penzini, kwa hiyo yani anaona kila kitu anachokifanya kwa mpenzi wake ni kizuri, hata hataki ushauri, hataki nini. Lakini huyu mfanyakazi wake akawa ni mtu akimwambia kwamba yani siamini kabisa yani kama huyu mtu ambaye hatakupenda kwa dhati kama unavyoamini. Sitaji mimi madamu wangu uanze kulia tena kama ilivyokutokea mara ya mwisho. Basi penzi likawa moto balaa yani. Mshikaji leo hii hapa ametolewa out na bibi ambaye aitwa Amanda nini, wamekuja mpaka nyumbani kwa Amanda, lakini mshikaji akawa anaomba, ah, nashukuru sana kwa kunitoa out, maana umeninunulia vitu ambavyo nilikuwa sina kabisa. Basi penzi lilikuwa la moto, bibi haoni wala asikii yani, hataki kuambiwa kwamba bwana huyu mtu sio hata kupenda kwa dhati. Basi fanya kazi wake akawa anamtazama, tunajua siamini kabisa. Kwa upande wa pili huku mshikaji ambaye aitwa David leo hii hapa amerudi nyumbani na moja kwa moja kukutana na bibi ambaye aitwa Tida. Akamwambia baby, nimerudi nimekuletea zawadi mpenzi wangu eh? Nimekuletea zawadi ya Valentine Day kama hii nzuri. Bibi akaitazama akaona hivi huyu ananichukuliaje? Mimi nadhani ataniletea dhahabu eh?